Shinda ngapi?
Mbili tu zinatosha. Ndio.
Nani na nani watafunga?
Faisali na Mayele.
Faisali na Mayele.
Ndio.
Watu wa Kigoma mbona mnajiamini sana?
Sana sana sana, lazima tuwateme. Ndio.
Kuna nini ambacho kiko nyuma?
Hatubabaishi na mtu yani.
Mayele na Faisali.
Ndio.
Kwa nini Mayele na Faisali?
Anawaaminia ni watu wangu wa nguvu, ndio.
Sasa unawaambia nini sasa wanayanga wote ambao wanaifuatilia mechi hii kupitia runinga zao siku ya leo?
Wategemee ushindi. Ndio.
Watu wa Kigoma mmeandaa
Tuko vizuri. Ndio.
na mapema siku ya leo umefika hapa uwanjani.
Yes, of course nimefika hapa kwa sababu naipenda timu yangu, nimekuja kushabikia pointi tatu. Mayele leo lazima atutetemeshe.
Mayele.
Lazima atetemeshe wananchi.
Kwa leo mnashinda kama goli ngapi?
Kimsingi mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kushinda, kuna kudraw na kushindwa. Lakini sisi leo tuna goli mbili na pointi tatu lazima tuchukue.
Goli 2 na pointi 3.
Lazima tuondoke nazo.
Kwa hiyo siku ya leo magoli yatafunga nani na nani?
Mayele lazima atafunga, lakini pia assist ya magoli itatoka kwa Saido, inaweza ikatoka kwa Faisali, ikifika kwa Mayele lazima amalizie goli.
Kamba. Watu wa Kigoma mnajiamini sana.
Sana. Alafu sisi ni wanayanga damu kutoka Kasulu. Tumesafiri kutoka Kasulu mpaka mjini kuishabikia timu kama lote yani.
Ndio maana naona vibe kama lote. Bwana, ushindi lazima leo.
Ushindi lazima.
Pointi 3.
Pointi tatu za msingi, atoki mtu.
Yanga mwaka mmoja mjafungwa.
Yanga Kigoma hatujawahi kufunga na hatujapoteza mechi hata moja.
Mmesahau mlifungwa lini?
Miaka 4 iliyopita.
Ndio mlifungwa. Bwana, leo hiyo.
Hata mnyama alituogopa, ndio maana tulitoka sare bila kufungana. Alikuwa anatuogopa. Mayele alikabwa na wachezaji wa Simba zaidi ya watano. Wangekuwa wanajiamini wangemuacha. Yaani sisi ndo wananchi hapa. Yaani hapa leo lazima tuteteme.
Kwanza basi neno la mwisho namwambia nini sasa Masau Bwire ambaye amewaletea mchezo huu huko Kigoma?
Mimi namwambia Masau Bwire, maneno mengi sana huwa yanavunja ngoma, yanaharibu masikio ya ngoma za watu. Angetakiwa apange timu yake vizuri, aje apambane. Tunasubiri dakika 90 uwanjani ndio itakuwa mwamuzi wa mechi ya leo kati ya Ruvu Shooting na Young Africa.
Tunamkata mdomo tu leo.
Mapema.
Habari mapema asubuhi.
Anaongea sana bwabaje, huku ndio mwisho wa reli.
Dakika 9. Bwana, unamwambiaje Masau Bwire?
Masau Bwire tunamshukuru kwa kutuletea game mkoani Kigoma, kwa maana tulikuwa tumemisi sana kuiona Yanga ya Mayele.
Au sio?
Yep.
Poa, shukrani sana.
Haina noma, haina noma.